Na bwana mpendwa msikilizaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi, karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ambayo inakwenda kwa jina la Jamani na Iwe Siri. Katika sehemu ya kwanza tulishia mahali ambapo Gladness tayari amefika Dar es Salaam akimfuata kaka yake ambaye aliyekuwa akiitwa Jebra. Kwa majina alikuwa amezoeleka kuitwa kama Jeba, kama kifupi tu. Na hapo sasa baada ya Gladness kumfuata kaka yake Dar es Salaam, wameendelea kufanya michezo yao ya kufanya mapenzi, na hatimaye tuliona kwamba Gladness amekuwa katika hali ambayo ameenda kule zahanati kwa ajili ya kuchukua vipimo kwamba ni nini kinachomfanya yeye aweze kupata kichefuchefu na hali ambayo sio nzuri inayoonyesha kana kwamba ana ujauzito vile. Basi bwana Gladness alivyoenda kupima, kabla hatujapata majibu, ndipo mahali ambapo tulipoishia. Nikukaribishe sana msikilizaji wangu wa channel yetu hii ya Makala Simulizi ili uweze kupata mwendelezo sasa ni nini kitaendelea. Je, Gladness atakuwa na ujauzito au ni nini kinamfanya apate kichefuchefu? Na kama pengine alikuwa na ujauzito, vipi anaenda kujifungua mtoto? Na huyo mtoto baba yake atakuwa ni nani? Ni mjomba yake au ni nini? Karibu sana. Basi bana msikilizaji, mimi nilienda kupima zahanati kule na hatimaye nikapima. Nilipima vipimo mbalimbali, lakini hatimaye nikakutwa kwamba mimi kweli nina ujauzito. Wewe unajua mimi niliogopa sana ujauzito wa kaka yangu. Kaka yangu wa tumbo moja, nimepata ujauzito. Msikilizaji, mimi nilifikiri sana, lakini sikuwa na namna. Nilipewa majibu yale, nilitoka nayo pale nje, nililia mpaka nesi mmoja akawa anapita pale akaniuliza, "We dada, kwani unalia nini?" Mimi nilimwambia tu kwamba mimi nimekutwa na ujauzito. Akawa ananiambia, kwani wewe ni mwanafunzi? Nikamwambia hapana, kwa muda huu mimi sio mwanafunzi, nimeshamaliza form 6. Akaniuliza, sasa kama wewe umemaliza form 6 unachoogopa ni nini? Au baba yake mtoto amefariki? Nikamjibu nikamwambia hapana. Akaniambia sasa shida nini? Nikamwambia bana, basi tu, basi tu. Akaniambia ni kwamba ulikuwa au shida umepata ujauzito ukiwa hujapanga. Hayo mambo bana huwa yanatokea kwa mtoto wa kike. Hata mimi mwenyewe hapa unaponiona, mimi nilipomaliza tu form 6 kwanza, mimi nilimaliza nikiwa na ujauzito. Tulifanya tu iwe siri hapa na pale, nikafanya mtihani, lakini nilikuwa nikakaa, nilijifungua kwanza. Ni jambo ambalo liliniumiza, lakini niliambiwa kwamba nijipe moyo. Na huwezi amini mdogo wangu, nilisoma kwa kweli. Kwanza kabla ya kwenda kusoma, mimi nilimaliza pale nikapata mtoto wangu, nilikaa tena miaka miwili, kwa sababu pia baada ya kupata ujauzito na kujifungua kulikuwa na mtafaruku pale nyumbani. Baba aligoma kuendelea kunisomesha chuo. Lakini kwa hiyo ilinibidi mimi nikae pale mzima. Bahati nzuri nikapata kazi nikafanya, ndipo nikajitafutia ada. Na ada ya mwendelezo kwa kweli, kuna mjomba wangu ndio alinipa kampani, lakini babangu alikataa katu katu kunisomesha. Sasa nilisoma, lakini japokuwa sikupenda kwa kweli kupata mtoto kabla, lakini ndio hivyo. Ishike, hauna sababu ya kulia, futa machozi bana mdogo wangu. Najua yule dada pale alikuwa anaongea, yule dada anaongea, yule nesi, kwamba tu sikupenda nipate ujauzito. Lakini shida yangu wala haikuwa ujauzito. Shida ni kwamba nimepata ujauzito na kaka yangu wa tumbo moja. Sasa tutafanyaje? Nilimwambia yule dada, basi sawa dada yangu, mimi nimekuelewa. Na nilimwambia vile ili tu mimi niachane na yeye niondoke pale. Japokuwa mimi kiukweli nilikuwa najua kwamba kinachoniliza ni nini. Sikumwambia ukweli. Akaniambia ndio hivyo bwana, pole sana. Nikamwambia asante. Nikafuta machozi yangu pale, mimi nikaondoka, nikaona nisijipe michoro pale hospitalini. Nilirudi nyumbani na jioni kaka Jeba aliporudi nilimwambia ukweli. Nilimwambia kaka, mimi nimepata ujauzito. Akaniambia ujauzito? Nikamwambia ndio. Mbona unashangaa sana? Akaniambia sasa mdogo wangu G, sikiliza dada yangu, hii sasa ishakuwa aibu. Hiyo mimba ni ya nani kwanza? Kaambia kaka, wewe unauliza kwamba mimba ni ya nani kwani wewe hujui kama mimi wewe ndo umenianza? Na tumeishi hivyo hivyo miezi tu hapa hii tayari nimepata ujauzito. Sasa unaniuliza tena ni ya nani? Mimba ni ya kwako. Akaniambia sasa mdogo wangu, hebu sikia. Hili jambo ni aibu. Ni aibu kabisa. Lakini kusema kweli mimi nakupenda sana. Nakupenda na nakupenda tena. Hata mimi nakupenda. Nilimjibu hivyo Jeba. Akaniambia sasa hili jambo kwa sababu ni aibu, nyumbani kule hawapaswi kujua na watu hawapaswi kujua kwamba mimi ndo nimekupa ujauzito mdogo wangu. Cha msingi sana hili jambo na iwe siri, na ibaki kwa siri yetu mimi na wewe, kwa sababu hata akizaliwa mtoto ikitokea amefanana na mimi haitaleta shida, kwa sababu itakuwa tu ni kwamba amefanana na mjomba yake. Lakini angalia sana, tuifanye hii iwe siri ya mimi na wewe. Kwa hiyo ndo tuseme kama ikiwa siri hawezi kunioa. Sikiliza nikwambie bwana. Hebu sikia Gladi. Mimi kukuoa nitakuwa nimekuoa kwa sababu tutaendelea kukaa wote, na itaonekana tu kwamba mimi na wewe tunakaa ni mtu na kaka yake, lakini isiwe ukweli kabisa kwamba tunawaambia watu kwamba mimi na wewe tumeoana au kwamba mimi na wewe ndo tumepata watoto. Hii inapaswa ibaki kuwa siri yetu. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Sasa nyumbani narudije kule kwa mama? Nisikilize. Wewe rudi nyumbani, huku utarudi, lakini nenda kwanza nyumbani ukaongee na mama, na najua watanilaumu sana kwamba mimi ndo nimekuachia uhuru, umepata ujauzito huku. Lakini kwa vyovyote vile itabaki kuwa hivyo. Ushapata ujauzito na hakuna namna nyingine tunaweza tukafanya. Hatuwezi kusema kwamba tutoe mimba. Kutoa mimba ni hatari zaidi. Unaweza ukatoa mimba afu nikakupoteza mdogo wangu pekee. Kwa hivyo wewe cha msingi nenda nyumbani, mwambie mama na mambo mengine yote yataendelea. Hatimaye utarudi huku, hamna shida. Basi bwana. Msikilizaji, tuliongea na kakaangu pale, tukawa tumeelewana. Sasa kaka ndo akaniambia hebu twende ndani. Twende ndani kwanza. Tukaingia mpaka chumbani. Akaniambia sababu muda huo tulikuwa bado sebuleni. Akaniambia kwanza mimi nakupenda zaidi. Kama umepata ujauzito wangu ndo kabisa tuliendeleze sasa. Kaka akanivua gauni langu nililokuwa nimevaa. Jeba akanivua, nikawa nimebaki sasa na kitopu changu nilichokuwa nimekivaa, kitopu fulani hivi. Akakivua nacho akakiweka pembeni. Chuchu zangu hapo sasa zinawashawasha. Afu akaanza kuzipitisha ulimi wake. Jamani jamani jamani. Akawa anaminyaminya zile chuchu zangu kidogo kwa ufundi fulani hivi. Anaziminyaminya. Anaanza kuninyonya nyonya matiti. Analamba kifuani, anashusha, analamba tumboni mwangu. Oh.
Hapo tulikuwa bado tumesimama. Mimi nikalegea nikajidondosha kwenye kitanda. Puh. Jamani jamani. I say. Pale sasa nimebaki na tight yangu. Kaka akaanza kupeleka mkono kule. Akaingiza mkono kwenye tight yangu. Akaanza kunigusa gusa kule kwenye kei yangu. Jamani, nilipata raha jamani. Akaanza kuivua sasa ile nani yangu, ile tight. Na mimi nikamruhusu ikatoka yote. Akaiweka pembeni. Akalamba mapaja yangu kwa akiwa ananiminyaminya kwenye vimatiti vyangu anaviminya pale. Sasa unajua kwa sababu ya ile hali yangu ya ujauzito, vina yani vichuchu vikishikwa vinaleta utamu zaidi. Mimba si changa. Vinasimama vizuri zaidi. Vinawashawasha vile anavyoshika, mimi napata raha. Najinyonga nyonga tu pale kitandani. Nikaanza kuloaloa huko kwenye chupi. Akaivua ile chupi nayo akaitupa pembeni. Akaingiza tena ulimi wake huyo, akaanza kunilamba kei yangu. Lamba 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 lamba, ameweka mikono yangu. Mimi pale sasa naanza kusisimka. Naanza kuchezesha chezesha miguu pale. Akaishika miguu yangu akaibana fulani hivi. Akawa amenikumbatia kwa ile miguu yangu na kichwa chake kiko katikati ya miguu yangu. Analamba huyo, aisee utaisi anataka kuila. Analamba aisee yangu kwa ufundi. Aisee mpaka akasema hapana, mtu wa kunitenga na kaka yangu mimi huyo hayupo. Hata kama nyumbani wakinikataza, bora nijue. Siwezi kwenda kwa mtu mwingine isipokuwa kaka yangu huyo. We. Nikamwambia kaka Jeba, kweli tumeumbwa sisi kama mapacha. Ndio maana hata wazazi wakatuzaa sisi wawili tu, walikuwa wanajua kabisa kwamba sisi ndo tunaendana. Oh, kaka. Baby. Jamani. Nika sasa mimi pale nashika kichwa cha kaka kile nazidi kukikandamiza huko kwenye kei yangu. Jamani jamani jamani. Yaani nilikuwa nasikia mpaka nywele zinasisimka, nywele zinasimama hivi. Najinyonga nyonga pale. Kama nusu saa nzima kakangu alikuwa anaendelea kunyonya na kunichezea tu. Nikamwambia kaka bwana, ingiza bwana, ingiza bro, bro, ingiza bwana, unatesa, unatesa bibi wangu, hani jamani. Oh. Nilimuita kakangu kila majina ujue. Yaani kama wazazi wetu wangelijua kinachoendelea, huenda wangetufanyaje yani. Kaka bana akasogea pale, muda huo yeye amevua, alikuwa amebaki na boxer, akaivua ile boxer yake akaitupa kule. Akaanza sasa kunisogezea pale, akaja badala hata kuniingizia, akaja akawa ameniweka katikati ya miguu yake. Yaani tumbo langu liko katikati, yani kama anataka kunikalia tumbo hivi. Mguu mmoja huku, mmoja huku, amepiga magoti. Ule ume wake akawa anashika matiti yangu yote mawili, alafu anaupitisha katikati ya matiti mawili, yani hapa kifuani. Anaupitisha ni kama anagonga vile, anachuachua pale cha. Jamani jamani, we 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 we. Nilikuwa napata raha na vinibinya binya, alafu ume unapita katikati ya matiti yangu. Nilinogewa. Nilinyanyua kichwa haraka kwa sababu nilikuwa nimekiegemeza kwenye mto. Nikashika ule ume wake. Nikaanza sasa kuchezea, kuweka mdomoni. Nikaanza kunyonya huyo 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 huyo. Oh. Kaka yangu bana naye alianza kupatwa kama na kiwewe hivi. Yaani mizuka ile imepanda mpaka sio poa. Alirudi chini haraka haraka. Akajirusha pale kwenye katikati ya miguu yangu, akaanza sasa kunifanyia tendo lenyewe sasa. Oh. Msikilizaji, hakuna furaha kama hiyo duniani. Hakuna raha kama hiyo duniani. Mimi sijawahi kupata kwa kweli raha kama hiyo. Aisee, niligugumia utamu pale kitandani. Mida hiyo ilikuwa ni jioni.
Mida ya saa 10, sababu ndo kaka alirudi na nikamwambia, aisee, tulizaga mwana mpaka ikafika mida ya saa 3 kuelekea saa 4. Hapo ndipo sasa tulipomaliza, kaka kaniambia twende sasa tukaoge. Tulienda bafuni tukaoga pamoja. Tukarudi kukaa pale kwenye kitanda. Hapo njaa imenishika mpaka sio poa. Wote tuna njaa. Tukawaza tena hapo habari ya kupika. Kaka akasema hapana, hatuwezi kupika sasa hivi. Kwa hii njaa ambayo tunayo, sisi twende tu mgahawani tukale, afu hatimaye turudi zetu tulale. Nikamwambia sawa. Nilivaa nguo zangu haraka pale na yeye akavaa. Tukapanda kwenye gari tukaenda mpaka mgahawa mmoja hivi, ulikuwa mzuri. Vyakula vyake vilikuwa vya bei bei jamani. Yaani sahani moja ya chakula ile pale vitu unawekewa unakuta shilingi 38. Kwa hiyo kwa usiku ule tu kwenda kwenye kula chakula tulitumia kama 100,000 hivi watu wawili. Sababu nimaliza pale tukachukua vinani kidogo pale vinywaji tukarudi zetu ndani, tukiwa tushakula chakula kule na vinywaji vyetu tukarudi navyo kidogo ndani. Hapo muda umeenda karibia saa 5. Tukarudi ndani tukanywa pale vinywaji vyetu, tukapiga story mbili tatu pale. Akaniambia sasa nyumbani unaenda lini? Kaambia mimi sijui, labda kesho au kesho kutwa. Kaniambia wewe nenda kesho. Alafu ikifika nyumbani kama tulivyoongea, hakikisha kwamba wazazi wasijue. Na chochote ambacho kitaendelea utaniambia. Kamwambia basi poa. Tulimaliza pale, hatimaye tukaenda kulala kitandani. Unajua nyumba ile ilikuwa na vyumba vingi, na ile nyumba ambavyo ilivyokuwa nyumba yetu ilikuwa ni ina mfumo fulani hivi kwamba kuna upande mmoja ambao ni wa familia, ambapo ndipo kulikuwa na vyumba kama vitatu hivi na vitu vingine vingine, choo nini, mambo mengine yote ndani. Alafu upande wa pili ile nyumba ndo kulikuwa kuna wapangaji walikuwa wanapanga, wapangaji si wangapi, si watano. Alafu upande mwingine nyumba ilikuwa kubwa, ilikuwa na frame ambazo kuna watu walikuwa wanatumia. Lakini sasa ule upande ambapo sisi tunakaa umetengwa na kijifence kidogo kutoka sisi kwenda upande huo wa pili ambapo wapangaji wanakaa. Yaani kama ukitaka kwenda kwa upande wa wapangaji mpaka uzunguke. Kwa hiyo ni kama sisi tulikuwa tunakaa kwenye nyumba tunajitegemea. Basi bwana, sisi pale tukawa kulikuwa na chumba ambacho nilipaswa nilale mimi, kina kila kitu. Lakini ukweli ni kwamba mimi nilikuwa silali huko ngo. Nilikuwa nalala na mpenzi wangu ambaye ndo kaka Jeba. Nikamwambia sasa kaka, kwa hiyo mimi nyumbani niende na gari yako au mimi niende na nani? Niende na basi za kawaida. Bro akaniambia hapana, hebu naomba uende na nani ya kawaida. We gari nyumbani zipo utatumia. Hapa mimi ukichukua ile hapa ukienda nalo nitakosa la kuendea kazini, afu kuna wakati naweza nikahitajika mahali kwa haraka. Kwa hiyo itanibidi tu niwe na private yangu. Nikamwambia basi sawa. Basi bana, kukakucha asubuhi. Asubuhi sikuondoka tu hivi hivi. Tukafanya yetu pale, tukapeana we. Asubuhi kila kitu pale mpaka nikatoka pale nikiwa mwepesi. Akanigea hela kama shilingi milioni 1.5 hivi. Akaniambia bana, haya nenda nyumbani na chochote kitakachotokea basi utaniambia. Bwana wewe. Nilitoka nikaenda kweli stendi ya mabasi, nikapanda gari ya kwenda Iringa, na mimi kweli nikarudi kwetu Iringa. Nilipofika nyumbani mama akaniambia, ehe, vipi? Mimi nilimkuta mama tu, baba siku hiyo sikumkuta. Vipi? Nikamwambia safi. Ehe. Mambo yanaendaje? Nikamwambia salama tu mama yangu. Ah, umechoka kukaa na kaka yako tayari? Nikamwambia hapana, nimekuja tu kukaa kidogo afu narudi. Nitarudi kwake.
Akaniambia sawa, lakini mbona sio kawaida yako? Kweli wewe umeondoka kweli ukamwacha Jeba haraka hivyo wewe unavyo. Haya bwana, twende ndani. Tukarudi zetu, tukaingia zetu ndani mama pale baada ya kunipokea vizuri. Bana, mama aliniandalia chakula nikala. Ikafika sasa jioni, ilipofika jioni ile kabisa, kwa sababu sikuchelewa sana. Ikafika jioni kama mida ya saa 12 hivi. Tukaanza tuko ndani tunapiga story 1 2 3 na mama. Nikamwambia mama, baba yuko wapi? Akaniambia baba yako alisafiri. Alienda wapi? Alienda huko Mbeya huko. Anasema kuna mambo yake alienda kuangalia huko, kuna wateja zake wa mbao na mambo mengine kama hayo. Anarudi lini? Akaniambia sijajua, nahisi ataniambia kwa sababu alisema anaweza kakaa hata wiki moja na ameondoka juzi. Kwa hiyo anaweza kakaa wiki moja. Nikamwambia kwa hiyo mmeongea nini kuhusu mimi sasa kwenda chuoni? Akaniambia muda si haujafika, utaenda. Muda ukifika si utaenda tu. Kwani kuna shida gani? Nikamwambia basi hamna shida. Nimeuliza hivyo kwa sababu mimi hapa mama nilipo, mimi mama nina ujauzito. Mama alihamaki ese. Akasema nini? Nikamwambia ndio hivyo mama, mimi nina ujauzito. Wewe Gladness, umepata ujauzito? Nikamwambia ndio. Nani kakwambia? Nikamwambia si nilienda kupima. Hebu nionyeshe hivi vipimo. Nilifungua kipochi changu kile ambacho nilichokuwa nacho, mahali nilipokuwa nimeweka vipimo vyangu vile, nikamwonyesha mama. Mama akaniambia hapana, sitaki kuamini, hebu ngoja. Mama akapeleka mkono wake akaanza kushikashika tumboni, akaniambia wewe kweli hivi imekuwaje sasa wewe Gladness? Unajua hizi mambo hizi baba yako wewe unavyomjua alivyo mkali. Unafikiri patakalika hapa ndani? Na babako ninavyomjua atakataza yeye, anaweza akagoma kutoa hela ya kwenda wewe kusoma. Sasa tu wewe mwanangu wewe, jamani jamani, Gladness unajua umenitia aibu, lakini hivi umeenda Dar es Salaam siku chache tu hivi tayari umepata ujauzito? Kaambia mama ndio hivyo sasa tafanyaje? Haya, hiyo mimba baba yake yuko wapi? Kaambia ndio hivyo tu. Yeye alisafiri tu, tulikutana, mimi sijui hata yuko wapi. Tulikutana tu kama bahati mbaya, ndio hivyo. Kwa hiyo humjui hata baba yake mtoto? Ndio hivyo mama, mimi si huenda tutakutana. Namba zake za simu unazo? Sina mama, alinipa lakini nikawa nilipokuwa nampigia simu ili anani niweze kumwambia akawa hapatikani. Umemtafuta mara ngapi? Nimtafuta mara kibao, yani hapatikani. Hadi namba zake nikazifuta. Glady jamani mwanangu, ukazifuta tena? Kama mtu alikuwa tu hapatikani kwa muda alafu atapatikana. Wewe tayari unazifuta, sasa utamtafutaje? Mama, kama atapatikana mimi atanitafuta yeye. Mimi siwezi kumtafuta mtu kila siku. Mwanzoni alikuwa hapo okay. Nikamtumia message. Baada ya kumtumia message tu nikamwambia akawa hapatikani. Sasa si mtu aliamua huyo. Nimezifuta mimi hata namba zake. Umezikariri lakini? Hapana, mimi sijazikariri. Sina shida hata kuzikariri. Atanitafuta mwenyewe akipenda. Mama yangu aliguna pale akaniambia sasa nisikilize nikwambie kitu. Hapa umeshayachafua maji haya. Hayafai kunywa tena. Kwa baba yako hapafai tena. Baba yako hawezi kukupokea na mimba. Baba yako hawezi kukusomesha na hii mimba. Sasa kitu kikubwa cha msingi, wewe urudi huko ulikotoka. Urudi huko ulikotoka. Nikawaza sasa nikasema kwa hiyo nirudi kwa kaka Jeba itakuwaje sasa? Kweli kule ni salama, Lakini baba si atakuja. Babangu akipata hizo taarifa atakuja. Na babangu akija kule anaweza akanifanya kitu kibaya sana. Mimi siwezi kwenda kwa Jeba. Jeba tutabaki kuwasiliana tu. Lakini mimi siwezi kukubali kurudi kwake. Baba anaweza akaja pale akatuua hata wote wawili. Mimi siwezi kumtia majaribuni kaka yangu. Mimi sitarudi kule kwa Jeba. Mimi kichwani kwangu nikawaza hivyo, lakini mama akaniambia lazima urudi kwa kaka yako. Kwa sababu ukikaa hapa baba yako akija anaweza hata akakuulia humu ndani. Rudi kule, masuala ya chuo tutayajua baadaye, lakini usalama wako kwanza mwanangu. Kaambia hamna shida mama. Lakini usimwambie baba. Mama akaniambia nisimwambie baba yako, unataka akija kujua niwe na mimi. Akijua kabisa kwamba wewe ulikuja hapa na ukanipa hiyo taarifa na mimi naijua, alafu usijamwambia yeye. Hivi unamjua babako sawa sawa wewe? Siwezi kuacha kumwambia. Hapa tu sasa hivi nampigia simu. Nikamwambia mama hapana, mama acha. Acha usimwambie. Simwambie kwanza. Nikamwambia hapana. Babako namjua, hapendi kudanganywa au kufichwa vitu. Mimi lazima nimpigie nimwambie. Msikilizaji, mimi bana nilimpigia, mama alimpigia simu baba. Pale pale tukiwa tumekaa. Wakasalimiana pale, akamuuliza unarudi lini baba Jeba? Akamwambia mimi kesho kutwa. Kesho kutwa lini hii hapa? Kwani leo Jumaa ngapi leo? Leo si Jumatatu. Mama akamwambia basi Jumatano mimi nakuja. Akamwambia sawa, lakini kuna jambo mimi kwa kweli nimependa nikwambie tu ukiwa huku, hata kama unakuja huku. Jambo gani? Bana, binti yetu Gladness amerudi hapa na ana ujauzito. We. Glady ana ujauzito? Ndio. Ujauzito hivi ujauzito nani kampa? Bana, yani nakwambia kitu baba nani, mimi mwenyewe sielewi. Kwa sababu yeye mwenyewe nimemuuliza hapa, ananiambia kwamba eti huyo mtu aliyempa ujauzito amempigia simu hapatikani, baada tu ya kumwambia kwamba yeye ana ujauzito wake. Na anasema kwamba alimtumia message akamwambia, alipomwambia ndio hapo akawa hapatikani tena. Mpaka sasa hivi amefuta namba zake. Msikilizaji, baba yangu alifoka baada ya kuambiwa hivyo na mama. Akasema nikirudi hapo atanitambua. Ngoja nirudi hapo. Huyo Gladness huyo atanitambua. Siwezi kufuga malaya nyumbani kwangu. Na hiyo shule akatafuta baba kumsomesha. Ngoja nirudi hapo. Nakuja kwanza, ngoja. Hata nimegairisha, siwezi kuja kesho kutwa. Kesho tu nakuja hapo. Mapema sana narudi hapo. Haraka sana kesho nitakuja hapo mida ya saa 10. Ngoja nimkute hapo. Baba alivyokuwa anafoka pale nilipokuwa, jamani, nilikuwa natamani kutoka hadi na mkojo. Nikakimbilia chooni kwanza nikajisaidia. Nikawa nasikiliza baba anavyofoka pale kwenye simu na mama ameweka loudspeaker. Namsikia baba anavyofoka pale. Nikasema hapa wewe, huyu mzee ninavyomjua mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali hata kidogo huyu mzee. Hapana, hapana, hapana. Siwezi kukubali arudi hapa anikute. Mama mwenyewe alipomaliza pale akakata ile simu. Akaniambia, mwanangu, umeyakoroga. Na mimi ndo nimeharibu zaidi kumwambia baba yako sasa hivi. Bora hata ningemwacha. Kwanza nimwambie hata huko kesho. Nikamwambia mama, mimi si nilikwambia, mimi sinamjua baba alivyo. Sasa hapa mimi nafanyaje? Akija hapa ataniua. Usiwe, nikawa nalalamika pale. Mama akaniambia nisikilize mwanangu, na mimi nalijua hilo. Baba yako namjua, kuna mambo mengine nyinyi hamyajui, lakini mimi namjua baba yenu zaidi ya nyinyi wote. Yule kumuua mtu anapomkasirisha ni kitu ambacho cha kawaida kabisa. Sasa wewe ondoka hapa. Asubuhi na mapema uondoke. Asubuhi na mapema kabisa wewe uondoke hapa. Saa 11 upande gari urudi Dar es Salaam. Nikamwambia mama, wewe baba anaweza akaja hapa hata usiku. Mimi siwezi kukubali.
Yaani baba anaweza akaja usiku, usikute kwamba anatuambia kesho. Lakini baba akaja hapa hata usiku huu, mimi siwezi kukaa hapa. Mimi naondoka sasa hivi hapa hapa, mimi naondoka. Mama akaniambia, mwanangu, unaondoka sasa hivi unaenda wapi? Sasa hivi unakwenda wapi? Nikamwambia hapana mama, mimi nitajua pa kwenda, lakini mimi siwezi kumsubiri baba hapa. Mimi naondoka zangu sasa hivi hapa hapa. Basi ingawa mimi na nilipoongea vile nikakimbia ndani, nikaanza kukusanya kusanya nguo yangu ambayo nilikuwa nataka. Of course nilikuwa sijatawanya nguo zangu sana kwa sababu ndo nimefika. Ila nguo zile ambazo nilizokuwa natamani nilikuwa nimeziacha huko wakati naenda Dar es Salaam. Nilisema kwamba hizi nguo lazima nichukue nguo baadhi hapa. Nikachukua nguo zangu baadhi pale nikaziweka kwenye kibegi changu. Huyo nikamwambia mama, mimi hapa naondoka, natoka. Unaenda wapi mwanangu sasa hivi? Nikamwambia wewe ndio hivyo mama, mimi nimekwambia atajulia huko huko. Siwezi kukaa hapa, mimi najua baba akija anaweza akaniulia humu ndani. Basi bwana, mama akaniambia basi nisikilize mwanangu, ngoja nikupe hela. Mama aliingia ndani akachukua shilingi milioni 2. Akaniambia wewe shika hela hizi hapa. Wewe nenda katafute sehemu ya kukaa kwanza usiku huu, kesho ondoka. Babako akija akiniuliza nitamwambia umetoroka. Ndio. Haya. Niliondoka bana msikilizaji. Mimi nikatoka pale. Ile hela yangu nikaenda sehemu fulani. Usiku ule ule nikaiweka kwenye M-Pesa yangu. Usiku huo nikatafuta gari ya kurudi Dar es Salaam. Lakini nilisema nikiwa niko kwenye gari nilipanda lori. Nikasema hii lori tutafika kule, lakini tutafika muda ukiwa umeenda sana zaidi. Kwenda tutafika asubuhi kabisa kwanza. Lakini mimi sitarudi kwa Jeba. Basi bana, mimi tulifika tukaenda mpaka tukafika Morogoro. Gari ikasimama. Yule dereva akasema aendelee na safari usiku ule mpaka nini? Mpaka asubuhi saa 11 ndipo watakapoendelea na safari ya saa 12. Kwa hiyo mimi kama nalala kwenye gari nilale, au kama nashuka nikatafute pa kulala ila asubuhi niwahi kwenye gari sawa. Mimi nikamwambia mimi nalala hapa kwenye gari. Wao walitoka huko. Alikuwa yeye na otingo wake wakashuka wakaenda huko. Wakachukua vyombo wakalala zao huko, sio walilala wapi. Hatimaye asubuhi mapema sana wakarudi pale wakawasha gari tukaondoka. Tulifika Dar es Salaam, na mimi sasa nilipofika Dar es Salaam mimi nikasema kwamba nikatafute sehemu nyingine ya kukaa. Niliposhuka tu kwenye gari nilienda nikatafuta usafiri ukanipeleka mahali fulani hivi, kulikuwa na guest nzuri. Nikaingia ndani nikachukua chumba pale ambapo nililipia siku kama 5 hivi. Nilisema mimi nitakaa pale siku 5. Baada ya hapo ndipo nitakapojua kwamba naenda wapi. Ilikuwa ni guest nzuri sana. Sio kivile, lakini of course chumba pale kilikuwa ni shilingi 40,000. Ilikuwa ni pana nzuri na TV ndani na kila kitu. Ilikuwa ni nzuri kwa kweli kabisa. Yaani kama niko nyumbani vile. Nilikaa pale siku ya kwanza na siku ya pili. Nikakaa pale nikawa sitaki kuwasiliana na Jeba. Nikasema hapa dawa ni moja, nabadilisha namba za simu. Sitaki kuwasiliana nao tena. Nilienda nikabadilisha namba, zile line zingine nikazitupilia huko. Nikaa sasa na namba nyingine. Na hela zangu zilizokuwa kule kwenye pesa nini nikatoa zote. Nikawa niko nazo kwenye begi. Nikaenda nikatafuta dalali ili anitafutie chumba. Yule dalali akatokakubaliana vizuri kwamba ananipatia chumba, akanitafutia chumba ambacho nilichokuwa nakitaka. Ikawa sasa ni muda wa kwenda kulipa. Nilifika pale guest ile nikachukua ile pochi yangu sasa niende nayo, ambayo ndo ina hela sasa, niende nikalipie, niangalie chumba vizuri, alafu nikikubali nikilipia muda huo huo, alafu nianze sasa kuishi hapo ndani kwenye hicho chumba.
Nilitoka na begi langu bana. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni mida ya jioni. Tulienda vizuri, yule dalali akanipokea, tukaenda naye mpaka mahali ambapo aliniambia ndo chumba kipo bwana. Tulipoingia huko ndani, basi bwana, kumbe bwana yule alikuwa ni jambazi. Nilikuta wenzake mle ndani kwenye chumba, wakaninyang'anya vitu vyangu vyote, pochi nini, wakaniambia afu ukileta shida takuua. Wakanitolea bisu, wakataka wakaniwekea shingoni, wakaniambia ukithubutu tu kupiga kelele nakuulia humo ndani. Afu wakaniambia toka moja kwa moja uondoke hapa, toka. Nilitoka zangu pale bwana, nikaondoka, nikawa sina hata mia mfukoni, sina hela popote, simu imechukuliwa, sina kitu chochote kile. Nilitoka nikiwa nalia njiani. Nikasema hapa dawa ni nini, niende kituo cha polisi. Nikatoka nikaenda kituo cha polisi. Nikasema sasa wale polisi, nikapewa gari, nikaja na polisi pale, nikaambiwa niwapeleke wapi? Mahali ambapo watu waliponipeleka kuniibia. Tulipofika pale ile sehemu, kumbe bwana ilikuwa ni guest fulani hivi lakini bubu. Na njia ambayo tuliopitia ni sehemu ambapo hapajaandikwa guest wala nini. Kumbe mlango ambao umeandikwa guest unatangazwa kwamba ile ni guest huko upande wa pili. Lakini sisi mahali ambapo tulipoingilia ni upande mwingine wa uchochoro. Tulipofika pale tukaulizia pale, mhudumu alikuja pale akatuambia mnamtafuta nani? Nikawatajia tu hapo tu ambao walikuwa chumba hiki na nini wanaokaa hapa. Oh, akasema wale kaka, alikuja mmoja mara ya kwanza hapa akachukua chumba akalipia. Baada ya hapo walikuja wenzake watatu wakakaa naye hapo, wakakaa hapo ndani. Baadaye ndipo tulipokuona na wewe unakuja. Hatukuwa na kazi naye kwa sababu mlikuwa mnakuja mnapiga story tu vizuri mkaingia ndani. Sasa wale ni wateja kama wateja wengine na wameshatoka. Yule polisi mmoja akauliza kitabu cha watu ambao wameandikishwa huku kiko wapi? Akaambia hiki hapa. Aliandika jina gani ile hapa, si Edmund nani. Wenzake wa kuandika walisema kwamba wanatoka tu, wamemtembelea wanatoka. Basi bwana, polisi wakasema, wakaniambia mpaka hapo bwana dada, kesi ishakuwa ngumu. Kwa sababu kumbe watu hapa ni wateja walikuja, maana yake huwezi kuwapata kwa muda huu, wameshaondoka. Basi aliposema vile mimi nikajua tayari hapa mimi nimeshaibiwa, ndio basi tena. Ilinibidi sasa mimi nirudi zangu kule guest kwa sababu nilikuwa bado nimelipia moja kwa moja pale, naweza kukaa siku zingine kama tatu mbele. Basi nikasema mimi niendelee kukaa pale kwanza. Nikawa nakaa pale siku ya kwanza ile yani na ya pili. Siku ya tatu sasa mchana mzima mimi nikawa mambo sio yani. Kwa sababu pale kulikuwa na kijihela kidogo ndo nilikuwa nakula kidogo sana kilikuwa kiko ndani. Nikaa sasa na mimi sili kwenye maeneo yenyewe. Muda ambapo nakuwa na ratiba zangu zingine za kula vitu vingine, kwa sababu pale si chakula kilikuwa kinatolewa kwenye ile guest. Ulikuwa unapata chakula, chai, nini fresh, kila kitu walikuwa wanatoa. Yaani huduma kama hotelini vile. Basi nilipokuwa nahitaji kula vitu vingine vingine vile, nilikuwa mimi natoka zangu tu nje. Na kiela ilikuwa imebaki si shilingi 12,000 tu. Ndio ilikuwa ipo ndani. Nikawa ndo naendelea kuila hiyo. Nilianza kulia siku moja nikiwa njiani. Nikasema jamani, maisha gani haya? Nikawa nina msongo wa mawazo kweli kweli. Sasa kwenye kulialia ilikuwa barabara fulani hivi ambayo sio ni barabara sio ya lami, barabara ya vumbi. Kumbe kuna gari ilikuwa inakuja hivi. Range inakuja. Mimi natokeza hivi kutokana na mawazo yangu, mimi sikujua ile gari ilinipushi. Nikadondoka chini. Bwana wewe. Nilipodondoka pale mimi nilipoteza fahamu. Sikujua kilichoendelea. Nilizinduka nikiwa niko hospitalini. Nilipozinduka nilikuta kwamba kuna baba mmoja yuko pale. Yule baba Ndo anani ayuko pale amekaa kwenye kiti pembeni. Nikamwambia vipi? Akaniambia safi, unaendeleaje? Nikamwambia poa tu. Kwani mimi hapa ni wapi? Akaniambia wewe bana ulipata ajali, nilikugonga na gari yangu kule. Ulizimia na ndio nilikuchukua nikakuleta huku. Alipoongea vile nikakumbuka, muda mwisho kweli niliona kama nimepata mshindo kidogo hivi nikadondoka chini. Sasa nikamwambia kwa hiyo mimi nimevunjika vunjika au? Akaniambia hapana. Nilikuleta tu kwa uhakika kwa sababu kwanza ulikuwa umezimia. Kwa hivyo nilikuleta huku ili wakupime kama kuna kitu ndani labda kimeumia, lakini madaktari wamesema hakuna, ni mshtuko tu. Wametoa tu dawa za nani hapa za kutuliza maumivu kama yapo, alafu zaidi wamesema ni ukizinduka tu utakuwa mambo yote yameisha. Kwa hiyo mimi ndo nimekaa na wewe hapa. Kaambia haya. Akaniuliza unajisikiaje? Nikamwambia hebu ngoja nikae. Nikakaa. Nikijisikiliza sijisikii kuumwa sana, nasikia tu kama hapa kwenye ubavu wangu hapa kuna umauma hivi kidogo, lakini kaniambia ndo hivyo, subiri nesi waje hapa waturuhusu tutoke. Kaambia sawa. Kidogo pale akamuita yule nesi, nesi akaja akamwambia amezinduka. Akamwambia basi hizi dawa atazitumia kwa ajili ya kutuliza maumivu kwa sababu hamna mfupa uliovunjika na hamna kitu cha ndani kilichoumia. Basi tukakubaliana pale, mimi tukaruhusiwa, mimi nikatoka pale nikaenda tukapanda kwenye ile gari ya yule baba. Yule baba alikuwa anaitwa Elibariki. Akaniambia mimi naitwa Elibariki, ni mfanya biashara. Nikamwambia mfanya biashara? Akaniambia eh. Sasa hivi unanipeleka wapi? Akaniambia mimi sasa hivi nataka nikupeleke nyumbani ukapumzike kwanza. Haya. Akawa sasa ananipigisha stori zake, yani msichana mrembo hivi kweli, nilikuwa nataka nikuoe kweli, bahati mbaya aisee, nisamehe sana. Lakini mimi nitadumu na wewe mpaka pale ambapo nitakuta kwamba umekuwa mzima kabisa. Akaniambia sawa, nikamwambia poa. Akaniambia pole sana eh. Tukaenda naye na gari yake ile, tukaenda mpaka tukafika sehemu fulani hivi kwenye nyumba kubwa nzuri. Kulikuwa na geti, akapiga honi. Ile geti ikafunguliwa, akaingia na gari mpaka ndani. Akaniambia shuka. Nikashuka, tukaingia naye mpaka ndani sebuleni kwake. Akaniambia bwana, hapa mimi hapakai mtu zaidi, kuna mlinzi tu hapa na hii ni nyumba yangu. Nikamwambia mke wako yuko wapi? Akaniambia mke wangu ana nyumba yake, kuna nyumba nyingine ambapo ndo anakaa, ndo nyumbani, ila hapa hii ni nyumba ya kwangu ambayo bado hatujaanza kuweka watu wa kukaa humu. Ni nyumba zangu tu hapa mjini, nazo nyingi. Ila wewe kaa hapa kwanza, hebu ni hadithie sasa nini kinaendelea. Basi bana, yule baba Elibariki mimi nilimwambia kila kitu. Nilimwambia maisha yangu mpaka nilivyoibiwa, nikamsimulia kila kitu. Ila sikumwambia kwamba na mimba ya kaka yangu, silo sikumwambia. Ila nilimwambia tu kwamba mimi nina ujauzito. Akaniambia sawa. Basi bwana, yule baba nilivyomwambia vile, akajua kwamba mimi sina pa kwenda. Akaniambia basi kama hauna pa kwenda, we utakaa hapa, mimi siwezi kushindwa kukulisha. Nikamwambia wewe na mke wako? Akaniambia hayo niachie. Mke wangu mwenyewe hajui kama hii nyumba ipo. Hajui, yani hajui kabisa kwamba hii nyumba ni ya kwangu, na hajui hata kama kuna nyumba kama hii. Akaniambia kweli usije ukanidanganya mimi. Akaniambia wewe utakaa hapa, mimi nitakaa na wewe hapa. Kwani kuna shida yote? Unakaa hapa, hiyo mimba nitalea, utakaa na habari ya chuo mimi nitakupeleka chuo, utasoma na utafanya kazi nzuri tu. Wewe tuombe Mungu tu. Nikamwambia sawa bwana wewe, ningekuwa na uwezo gani wa kukubali wa kukataa pale? Sina mawasiliano na kaka Jeba na sikuyataka. Niliogopa nitamletea shida baba akija. Sasa mambo yaliyoendelea huko nyumbani mimi sijui, mambo yaliyoendelea wapi sijui. Nikaanza maisha yangu mapya na bosi yule. Alikuwa anaitwa Elibariki.
Msikilizaji, yule bosi bwana akatoka huko kwanza, akatoka pale akaenda huko akazunguka, baadaye akarudi. Aliporudi jioni hiyo bwana, alirudi na vitu, amerudi na nguo pale, gauni, sijui nini, vitu vingi vingi tu vya kuvaa, vyakula. Akaacha vya akamwita yule mlinzi, akamwambia njoo. Akaja pale akachukua vyakula vyake akaenda navyo kule kule getini. Kule ndani sasa yule mzee akaja pale, bosi huyo. Akaleta vyakula pale nini, akaniambia nimekuletea zawadi, magauni haya nini, kila kitu ameniletea. Kila nilipojaribu gauni hili ilikuwa nzuri, hii nguo hii nzuri, mara mitandio mara nini. Begi hilo hapo nikasema ameniletea mpaka begi hivyo hapo. Nikamwambia asante bwana. Sasa mpaka pale yule baba alikuwa anajua kabisa hapa mimi siwezi kumnyima tena K. Alipomaliza kuangalia angalia vitu pale, tukala, akasema sasa tukaoge. Akanipeleka kule bafuni. Akaniambia bafu hilo hapa bwana wewe. Tukatoka zetu pale bafuni kwanza, alipo baada ya kunionyesha tukaenda tukavua nguo zote. Kakuta na yeye anavua. Tukaingia sasa kule bafuni. Bosi yule bwana ana tumbo. Amenenepa na kitambi chake bwana. Tukaanza sasa kuoga. Kaanza kumuogesha, mara ananiogesha, mara nini, mara vile. Alikuwa na mdudu wake mdogo mdogo. Sio mdogo sana, ila mdogo mdogo. Sio kama kakangu Jeba ulivyokuwa. Sasa unajua na mimi pale na siku nyingi pia, na siku kadhaa pale mimi sijawahi kufanya hayo mambo. Toka nifanye na kaka Jeba siku ile. Sasa tulikuwa tunaoga, nilivyokuwa nashikashika ile nani yake ikawa imenyanyuka, imeanza kudinda. Imenenepa, ikawa kubwa. Sio sana lakini ikawa kubwa sasa. Nikajua hapa saa ndo penyewe. Sasa kwenye kumuogesha ogesha yule bana akaanza kunishika, akaniinamisha. Akaniambia tulia, geukia huko. Nikageuka bana kule, akaniinamisha pale, akaanza kuingiza. Oh. Bana ile ilikuwa halina maujanja mengi, sema pamoja na kitambi chake, lakini alikuwa na pumzi. Ila ile mahaba kushika sio nini ndo alikuwa hana. Akaanza kuichezea, pige pige. Oh. Alinipa wewe. Wewe nikasema yeye kweli bwana, kwamba kila mwanaume ana utamu wake bwana. Alinisukumia, alinifanya, wewe. I say, nilinogewa pale pale, nikadondoka mle mle bafuni. Pu. Ai. Hatimaye nikanyanyuka tena. Akaniingizia tena. Tulifanya pale kama muda wa nusu saa pale, tuko wawili tu mle ndani jumba zima. Tukamaliza pale, hatimaye tukamaliza kuoga, tukaenda sasa pale, tukaenda sasa kule chumbani. Kule ndipo sasa mzee bana, yule baba bwana, sikuamini kwamba pamoja na kitambi chake angekuwa na uwezo kuwa na pumzi vile. Wanasemaga oh, sui mwenye kitambi hawezi kupeleka moto. Wewe sio yule bosi bwana. Sio bosi Eli aisee. Bosi Eli alikuwa ananipelekea moto kisawasawa. Ananipelekea mpaka mimi mwenyewe nasema du. Sio kubwa sana, ana kitambi lakini ana pumzi. Nikawa namwambia jamani, oh jamani baby, utanitoa kizazi, utanitolea jamani baby, oh wewe jamani, utaniulia mtoto sio, oh Yusufu, Mudi, Jeba, kaka. Nikawa naropoka ropoka majina ya kila mtu pale. Mpaka akawa ananiambia wewe kumbe una watu wengi. Nikamwambia hapana bwana, ni wewe tu karatasi. Eti namuita tena karatasi. Ananiambia mpaka una mtu anaitwa karatasi. Ndio baby, ndio. Kumbe hapana. Oh, kompyuta jamani, kisu, mswaki, miguu jamani. Mpaka akawa anacheka. Nilikuwa naropoka vitu vyovyote vile yani. Naongea tu chochote kile kutokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa napata ule utamu. Basi bana akamaliza pale pale yule bosi bwana akadondoka pale pale kitandani akalala zi. Bwana wewe.
Tuliamka usiku sana kama saa 6 za usiku hivi. Ndipo tukaamka. Kuamka kujaribu kugusana kidogo hivi. Tukalianzisha tena huyo. Tukashikwa tena na usingizi. Asubuhi. Hapo sasa ndipo tuliamka saa 2 kabisa asubuhi. Nilipoamka pale nikawa basi naangalia tu hewani nasema jamani, nimefanya hapa sijui kama afya ya huyu mtu ni nzima au sio nzima. Sijui ni nini kitaendelea. Sijui nimepata ukimwi au sijui nini. Nikawaza sana pale msikilizaji. Nikawa nawaza sasa kama nimepata ukimwi itakuwaje afu na mtoto wangu tumboni. Nilifikiri sana kwa kweli. Sasa bwana, baadaye akaamka pale tukaenda kuoga na nini. Akawa sasa ananiambia wewe usiwaze, kaa hapa nyumbani, hapa ni kwako sasa hivi. Na naenda kuiandika hati na kubadilishia kabisa, hati ya nyumba inakuwa ya kwako. Sawa? Nikamwambia sawa. Akaniachia pale ndani sasa. Aliniachia hela nyingi tu. Yeye akaondoka akaniambia atarudi. Akaniambia hizo ni hela za matumizi. Sitakuuliza kwamba umepeleka wapi. Kwa hiyo tumia, kama vyakula unaweza ukaagiza. Kuna dada anakuja hapa kufanya usafi. Yule dada huwa tunamtumia kwa ajili ya kutufatia vitu. Kama vitu vya kula au kama utapenda kupika, jiko la umeme ile pale. Akanionyesha kila kitu, akaniambia kama unataka vitu vya kupika unaweza ukamtuma pia yule dada akakuletea. Atakuja hapa, anakuja mida ya saa 4 mpaka saa 5. Atakuja hapa kufanya fanya usafi. Kwa hiyo atakapokuja mtumie yule yule, tunamtumia kwa kila kitu. Nikamwambia sawa, yeye akaondoka. Kweli bwana, mimi nikakaa pale nikasema sasa hapa ngoja yule dada aje. Alipokuja yule dada nikaanza sasa kumwagiza kwamba akalete vitu gani ili mimi nipike. Akaenda akaniletea kweli, nikapika. Nikala, nikatulia zangu kulala pale, nikawa naangalia tu TV. Nikasema sasa maisha si ndo haya. Sasa ngoja huyo aje aniandikie tena hiyo hati yake ya nyumba, nyumba hiyo yangu na kila kitu. Hapo ndo kabisa simuachi huyu. Kweli bana, yule baba wa watu alienda huko, baada ya jioni alirudi. Akaniambia kesho tunakamilisha kila kitu, hii nyumba inakuwa ya kwako. Oh, sijui nini. Nikamwambia sawa. Tukakaa huko na kule. Kweli bana, kesho yake akaniandikia. Akaleta pale, akawa anabadilisha, yuko na mwanasheria, akabadilisha kila kitu, hati ya nyumba akaandika mpaka kwenye issue ya urithi kwamba ile nyumba ni ya kwangu. Kaona sawa sawa. Bwana, tuliishi vizuri na yule baba watu bana. Yule baba alikuwa na upendo, japokuwa alikuwa na mke wake, lakini mke wake alikuwa anamheshimu sana, lakini hajawahi ama kumuonyesha mke wake dharau au kufanya mke wake ajue kwamba eti mimi na yeye tuko pamoja, na mke wake akawa hanijui. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa pale kama kwangu, hati ya nyumba kila kitu. Yaani sasa mimi pale natamba, mimi ndo mama mwenye nyumba. Kazi yangu kutoa tu mzigo. Akija pale yule ananinyonya mate na unajua nilikuja nikaanza kumfundisha yule baba, kwa sababu yule baba bwana alikuwa hajui masuala ya mahaba mengi. Alichokuwa anajua ni kupenda na pumzi ya kufanya kazi. Ile michezo michezo si ya kushikana, kunyonyana, si nini, mimi ndo nilianza kumfundisha. Nikawa mara nimnyonye, mara nifanye hivi, nikamwambia baby naomba niguse huku, mara hivi, mpaka akaja kujua kwamba sasa mimi napenda style gani. Tulikaa naye bwana mpaka ikafikia kipindi cha kujifungua. Yeye ndiye aliyenipakiza kwenye gari akanipeleka mpaka kule hospitalini, nikajifungua salama. Nashukuru sana, nilipata mtoto wangu wa kike, alikuwa anaitwa Alice. Yule baba alimpenda sana Alice kama mtoto wake wa kumzaa. Alimpenda na kumpenda tena. Aka sasa kiji Alice nikikiangalia mimi jinsi kinavyofanana na kaka Jeba. Jamani, jamani, jamani. Yaani angekuwa wa kiume, I say angekuwa ni baba yake kabisa. Sema tu sasa kwa sababu cha kike kinafanana baba yake kila kitu. Lakini kuna vitu unajua lazima watatofautiana fulani hivi kama mtoto wa kike. Kaanza bana kumlea mwanangu Alice. Nikiwa pale pale kwenye ile nyumba, nikiwa nyumbani ya kwangu. Alice wangu akakaa, tukakaa na yule baba mwaka wa kwanza, wa pili.
3, Alice akaanza sasa naye kijivijinasari vile vya daycare na nini. 4, miaka 5 ikaisha. Simjui mama yangu, simjui baba, sijui kinachoendelea kwa baba wala mama, sijui kuhusu kaka Jeba. Miaka 5. Mwanangu naye sasa akawa anaenda shule zile, anaenda na kurudi. Napelekwa na gari. Sababu pale sasa bosi yule alinunua gari akasema hii gari ni ya kumpelekea mtoto shule. Ikawa sasa ile gari inampeleka, kuna dereva wake anampeleka anamrudisha. Anampeleka na kumrudisha. Bwana wewe. Maisha yalikuwa ni raha kwa kweli. Sasa siku moja bwana, mimi nilisema ngoja niende zangu ufukweni, niende na mwanangu na yule dereva. Tukaenda zetu kule bwana. Wakati tunaenda kule kidogo tunaendelea pale, tunaangalia, tunakaa pale, tunashangaa shangaa tu vitu kama kawaida tu ufukweni. Kidogo nikiwa nimekaa niko mimi, yule dereva pamoja na mwanangu Alice. Tulikuwa tunakunywa pale, tunakula vitu vidogo vidogo pale. Kidogo nikashangaa mtu ambaye anakuja huko nyuma. Akanigusa huku kichwani akiwa kwa nyuma. Kugeuka kuangalia, kaka yangu Jebra. Jamani. Wajua tulifurahi, nilimrukia. Wow. Tulifurahi sana pale. Oh jamani jamani jamani. Tukarukia pale tukawa tumefurahi, tumekumbatiana pale. Akaniambia, za miaka mingi. Nikamwambia safi kaka jamani. Basi mambo yote yakabadilika pale. Yule driver akawa anabaki tu anatuangalia pale. Huku na kule kijalis pale akimjui babake. Kina miaka 5 hapo, chakwa kikubwa kinafanana na babake mpaka sio poa. Nikamwambia bana, niko na mwanangu huyo hapa. Akaniambia huyo ndo mwanao? Akaninongoneza pale ili nani asisikie, akasogea, huyo ndo mtoto wangu. Nikamwambia ndio. Ai. Akamshika akambeba. Akambeba, akafurahi, akamkumbatia, akambusu pale. Akafurahi akasema, I say hapana. Sasa hey. Jamani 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 jamani, hivi kweli wewe kwani ulinifanyia nini? Mbona uliondoka sana jamani? Hivi ulifanya kitu gani? Akamwambia sio nilifanya kitu gani, ilibidi iwe hivyo kaka. Na ndio ishakuwa hivyo. Hamna shida yoyote. Ishakuwa hivyo, imekuwa. Kaka pale akamweka mtoto chini kwanza, akanikumbatia tena, anakumbatia, ananibusu. Bwana we, akaniambia bana, mke wangu yuko pale, sisi tuko pale tumekaa pale. Sema nimeona mtu kama wewe hapa, ndio maana nimekuja. Wifi yako yule pale, akanionyesha kwenye kisehemu kingine cha kupumzikia pale. Mke wake kule naye alikuwa ameangalia kwa vizuri sana, kwa umakini sana, akanionyesha pale. Nikaangalia nikaona mtu kweli wa kike amekaa pale. Sasa nikaa sasa akamshika mtoto tena pale, akawa amemweka mabegani. Yaani amemweka mtoto mabegani amekaa kabisa. Alafu mimi amenikumbatia hivi, yani amenishika tena yani kwenye mbavu. Ile tunatembea, tukaa sasa tunatembea. Tunatembea kuelekea kule walipo nani? Alipo yule mke wake. Tunatembea, tunatembea, amenishika ile, tukafika karibu pale, mke wake akawa kama amenuna hivi. Lakini tulipofika karibu pale, hatujafika vizuri, akawa anamwambia yule mke wake, Mai, wifi yako huyu bwana. Wifi yako huyu bwana. Tukawa tunatembea sasa kule, mtoto yuko mabegani mwa kaka Jeba, mkono wa kaka umenishika, umenikumbatia kwenye mbavu. Jamani nilisisimka. Nikasema jamani, si tuyarudie tu, mbona nimemiss tena issue ya nani ya kaka. Sababu sasa sisi ndio hivyo. Yaani alikinishika kaka hivi mimi nasisimka. Mimi mwenyewe pale najilegeza ndo kwanza, najilegeza kujielekeza kujiangushia upande wake. Kama mimi mtu na mpenzi wake vile. Mke wake nafikiri ndo maana alikasirika sana. Sasa wakati tunafanya hayo yote, bwana wewe, mimi sikujua. Nikashangaa mtu anaita aka yuko Mama Alice. Mama Alice. Oh, nikageuka kuangalia. Kuangalia ile tumegeuka wote.
Bwana we, bosi Eli, mume wangu Elibariki. Nilishiwa na nguvu. Ameegemea mahali hivi amenitazama kwa macho hayo. Alafu sasa tulipogeuka tu hivi akatuangalia wote. Akaanza sasa kutembea kuja sasa mahali kule tulipo kwa Mungu wangu. Unajua niliogopa. Nilisikia fyu hapa kwenye kifua, nikasema Mungu wangu, hapa si ndo kuuliwa huku. Akaja pa mpaka pale tulipo. Hapo sasa tuko karibu na mke wake na kaka Jeba, alafu nani naye ndo anatokea pale pale. Mume wangu yule bosi. Kaambia, vipi? Kaambia salama. Kaka yangu huyu hapa bwana, kaka yangu. Nani kaka Jeba naye akaniambia huyu hapa ni nani? Nikamwambia huyu ni mume wangu. Akaniambia, "Oh, ni mume wako wewe, sawa. Shemeji vipi?" Salama, huyu ni dada yako? Kaka akamwambia ndio, huyu ni dada yangu, ni jinsi tunavyofanana. Ah. Okay. Mume wangu akasema okay. Kama hajaelewa elewa hivi. Kama hajaelewa hivi. Akawa amebaki amesimama hivi, hajaongea kitu kingine. Akasimama pale. Akamwambia basi nani kaka Jeba akamwambia basi sisi tunaingia hapa hapo hivyo. Akaonyesha pale ambapo alipokaa mke wake. Tukaanza kutembea kwenda pale. Mume wangu akasimama kwa nyuma hivi naye akabaki ametuangalia tu kwa jicho fulani hivi, unajua mtu jicho la mtu ambaye ana mashaka na nyinyi, akabaki ametuangalia hivi. Kaka akawa ananiuliza hapo tumesogea kidogo hatujafika pale kwa mke wake, akaniuliza ndio umeamua kuolewa na huyu mzee? Nikamwambia ndio, kwani shida nini? Akaniambia ni bwana wewe. Sasa hebu nisikilize. Mpendwa mfuatiliaji, hapo bwana panahitimisha sehemu ya pili ya simulizi yetu. Tukutane katika sehemu ya tatu ambapo tutajua ni nini kinaendelea. Je, Bosi Elibariki atachukua maamuzi gani baada ya kuona tukio lile? Vipi, anaweza akamfukuza pengine mke wake kule kwenye nyumba au ni nini kitaendelea? Mambo bado ni mengi sana msikilizaji. Endelea kubaki na simulizi hii, endelea kubaki na mimi ndani ya makala simulizi. Tukutane katika sehemu ya tatu. Sasa hivi nikuage nikwambia bye. Lakini nikukumbushe sana msikilizaji wangu, kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii ya makala simulizi, angalia chini ya video hii kuna neno ambalo limeandikwa subscribe, libonyeze hilo neno ili uweze kupata simulizi hizi mwanzo hadi mwisho. Lakini pia utaweza kupata mambo mbalimbali ambayo tutakuwa tunakuwekea hapa kila wakati. Basi bwana, mimi sina la ziada bwana, nisikuchoshe, nikuage na kukutakia wakati mwema. Tukutane katika sehemu ya tatu. Bye.